Wapendwa katika Bwana, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, ni katibu mtendaji katika idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi wapendwa, karibuni tuendelee kuifahamu liturujia ya Kanisa Katoliki. Unapata mafundisho sahihi kabisa ya Kanisa Katoliki kuhusu liturujia yetu. Katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea juu ya ubatizo Katoliki, tofauti iliyopo kati ya ubatizo Katoliki na ubatizo ule mwingine ambao tunasikia huko kwa madhehebu mengine. Basi leo tuangazie juu ya sakramenti ya daraja takatifu, ambapo kwa lugha ya kitaalamu tunasema De Ordinatione Episcopi Presbyterorum et Diaconorum. Maana yake hii ndio sakramenti ya daraja. Sasa tuanze kwa kujiuliza, hii sakramenti ya daraja ndiyo kitu gani? Daraja takatifu ni sakramenti ambayo kwayo utume ulio na Kristu kwa mitume wake unaendelezwa kutekelezwa hadi wakati huu, lakini vile hadi wakati wa mwisho, hata nyakati zijazo. Ni sakramenti ya huduma ya kitume. Inajumuisha madaraja matatu ambayo ni daraja la ushemasi, daraja la upadre na daraja la uaskofu. Kwa hiyo ni madaraja matatu. Katika sakramenti hii ya daraja takatifu, mhusika ambaye anawekwa katika hilo daraja anachorwa alama au muhuri ambao haufutiki. Ndio maana tunasema wewe ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo mtu anapochapa muhuri huu haufutiki, anapewa mara moja na hauwezi kurudiwa kwa sababu ni muhuri ambao haufutiki. Hivyo anawekwa katika daraja hilo la upadre au ukasisi au ukuhani, basi anakuwa ni mwakilishi wa Kristu ambaye ni kuhani, ni nabii na ni mfalme. Sakramenti ya daraja ni kwa ajili ya huduma kama tulivyosema, ya kanisa zima, ya watu wote. Kwa hiyo kumbe ni sakramenti ambayo inashirikisha watu wote wa Mungu katika adhimisho. Hivyo kanisa linafundisha, linasema lazima wawepo watu wote wa Mungu, maanake waamini pamoja na wengine katika adhimisho hili. Maana yake hawa waamini ni taifa la Mungu ambalo limekombolewa kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, waraka ule wa kwanza sura ya 2 aya ya 9 na aya ya pili, sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 5. Ni wajibu wao kwa kigezo chao cha ubatizo kushiriki katika maadhimisho hayo ya daraja takatifu. Sakramenti hii ya daraja, hasa daraja la uaskofu, tunasema ni kurithi, ni urithi wa kitume. Maaskofu ni washiriki wa ukuhani wa Kristo na hufuata asili yao katika historia. Maana yake maaskofu historia yao inaenda nyuma mpaka wakati wa mitume. Unaanza Yesu mwenyewe aliwapa hawa mitume huo uwezo wa kuliongoza kanisa Kulisimamia kanisa, na hawa baadaye wakachagua watu wengine ili waweze kuliongoza kanisa ambao waliitwa maaskofu, episkopoi. Na baadaye hawa episkopoi, maana yake waangalizi wa jumuiya ya Kristo, walichagua watu wengine ili wawarithi, na hao walio warithi nao baadaye wakachagua watu wengine ili wawasaidie katika kazi hiyo ya kuliongoza kanisa, ndio wanaitwa presbiteroi, maana yake viongozi, au baadaye waliitwa mapadre. Mapadre. Kwa hiyo mapadre ni wasaidizi wa hawa maaskofu. Kwa hiyo hawa waliteuliwa baadaye wengi zaidi kwa kadiri iwezekanavyo ili kuwasaidia maaskofu katika kazi hizo walizoachiwa na Kristo. Swali ambalo tunaweza kujiuliza ni kwa nini sasa sakramenti hii huitwa sakramenti ya daraja na nini maana yake kuwekwa katika daraja? Kuwekwa katika daraja takatifu maana yake ni kuingizwa katika utaratibu, order, ordinance. Unaingizwa katika hiyo ordinance, katika order, katika utaratibu. Kwa hiyo katika huo utaratibu sasa kuna ordo episcoporum, maana yake utaratibu au daraja ya uaskofu. Halafu ordo presbyterorum, maana yake unaingizwa katika daraja ya upadre au ngazi ya upadre. Lakini vile vile ipo ordo diaconorum, maana yake unaingizwa katika hiyo daraja ya ushemasi, ni daraja ya utumishi, diakonoi maana yake utumishi. Kuingizwa katika mojawapo ya madaraja katika kanisa hukamilishwa kwa ibada au kwa adhimisho ambalo linaitwa ordinatio, maana yake kuwekwa katika daraja. Ordination, tumezoea kwa Kiingereza kusema ordination, priestly ordination. Kwa hiyo unawekwa katika hilo daraja. Kwa mapadre na maaskofu, kwa kadiri ya mapokeo tuliyopokea tangu zamani za Mtakatifu Hipoliti, inaitwa ni kuwekwa wakfu, maana yake consecration, consecratio. Unawekwa wakfu, unatengwa kwa kazi maalum. Kwa hiyo mapadre na maaskofu wametengwa kwa kazi maalum, wamewekwa wakfu kwa kazi maalum. Na tunasema hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu anayefanya hiyo kazi ya kuwatenga kwa nguvu takatifu, sacra potestas, ambayo inaweza tu kutoka kwa Kristo mwenyewe kupitia kanisa lake. Kwa kuwekwa wakfu hawa mapadre na maaskofu wanatengwa kwa ajili ya kanisa la Kristo na wanapewa kazi ya kuhubiri, kuadhimisha masakramenti, kushauri watu, kutumikia kama wachungaji na kufundisha. Na wanapofundisha watafundisha mambo ya imani, lakini kufundisha jamii maisha mema, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sasa hawa mapadre pamoja na maaskofu asili yake ni inatoka wapi? Tunasema na kanisa inatufundisha kwamba asili ya mapadre, maaskofu au asili ya ukuhani katika ujumla wake ni katika Agano la Kale, ambapo Mungu mwenyewe aliamuru. Mungu mwenyewe jue aliwafanya watu wake kuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Na kanisa linaenda moja kwa moja katika ukuhani wa Agano la Kale. Tunaona katika Walawi, miongoni mwa wale mataifa 12, Mungu alichagua kabila la Lawi, alitenga kabila la Lawi kuwa kanisa la kuwa taifa au kuwa kabila la makuhani.
Aliwatenga kwa ajili ya huduma za kiliturujia ili waweze kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu na shukrani. Kwa hiyo dhabihu katika Agano la Kale ilitolewa kwa mikono ya hawa makuhani ambao wanatoka katika kabila la Walawi. Tunasoma katika kitabu cha Walawi sura ya 8 aya ya kwanza na kuendelea. Basi Bwana akanena na Musa na akamwambia, mtwae Haruni na wanawe pamoja naye hayo mavazi na mafuta ya kutia, na huyo ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, na hao kondoo waume wawili, na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Musa akafanya kama Mungu alivyomwamuru, na kutaniko likakusanyika kwenye mlango wa hema la kukutania. Tunasoma katika kitabu cha Walawi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na basi Musa akawaleta Haruni na wanawe, akawaosha kwa maji na kumvika joho na kumvika naivera na mshipi na kifuko cha kifuani, akamvika na kile kilemba kichwani. Kwa hiyo unaona alianza na ibada ile ya kumvika mavazi rasmi ya kiliturujia ya kikuhani, na baadaye Musa akatoa hayo mafuta matakatifu ya kutia, akatia mafuta maskani na vyote na vyote vilivyokuwamo. Ni ibada ambayo imeanza kwa mavazi, lakini baadaye ikafuata kupakwa mafuta matakatifu. Haruni akapakwa mafuta na wanawe wakafanyiwa ibada, wakavikwa mavazi na wakafanywa kuwa makuhani. Lakini vile vile ukuhani wa Kikristo unaenda moja kwa moja vile vile Agano la Kale unahusishwa na ukuhani wa Melkizedeki, kuhani mkuu. Ni kuhani ambaye hatoki katika kabila la Walawi, ila hajulikani anakotoka. Tunasema ni kuhani wa Mungu mkuu, kuhani mwaminifu ambaye alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya sifa na shukrani. Tunaambiwa kuhani huyu Melkizedeki hana kabila na ni kuhani asiyekuwa na ila, kuhani wa Mungu aliye juu zaidi. Huyu ni kielelezo cha awali cha ukuhani wa Kikristo, kuhani mkuu na wa pekee. Na baadaye tunafundishwa kwamba basi sisi tunafuata utaratibu wa ukuhani mkuu wa huyu kuhani wa Mungu Melkizedeki. Kwa hiyo upadrisho au ukuhani wa sasa ni ukuhani uliojengwa katika Agano la Kale unaotoka katika kabila la Lawi kwa kadiri Mungu alivyoamuru. Kwa maneno mengine, kuwekwa wakfu kwa ukuhani wa sasa kulitayarishwa tangu Agano la Kale. Sasa katika Agano Jipya, ukuhani ambao tunao asili yake ni Yesu Kristu. Katika ile karamu ya mwisho, Yesu alianzisha daraja la ukasisi na akaanzisha ile sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na akawaamuru hawa wanafunzi wake waendelee kufanya kwa ukumbusho wake. Kwa hiyo kumbe ukuhani wa Agano Jipya unaanzia kwa Yesu Kristu mwenyewe. Lakini vile vile mashemasi wanaotajwa katika Agano Jipya wanaanzia katika kipindi cha mitume, kwamba mitume walichagua wale mashemasi 7 ili waweze kutoa utumishi mezani kuwahudumia wajane. Tukiendelea kutafakari ukuhani huu wa Agano Jipya, tunaweza kurudi nyuma vile vile kipindi cha mababa wa kanisa, hasa kipindi kile cha Mtakatifu Hipoliti. Tunaona kwamba ukuhani ule wa Agano la Kale na ukuhani ule wa Agano Jipya uliendelezwa. Tayari tangu kipindi cha Mtakatifu Hipoliti tunasikia juu ya makuhani ambao kunatajwa maaskofu, mapadre na mashemasi, na wote waliwekwa wakfu kwa sala maalum na kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo hadi leo Ili mtu awe shemasi au awe padre au awe askofu, ni lazima ibada ile ihusishe kuwekewa mikono pamoja na sala ile ya kuwekwa wakfu. Bila ya hivyo vitu viwili, basi tunasema sakramenti haikufanyika. Na baada ya hilo adhimisho, mtu anapata hiyo hadhi aidha ya kuwa shemasi, ya kuwa padre au ya kuwa askofu. Na hadhi hii inamtofautisha na watu wengine. Anakuwa sio mtu wa kawaida tena, bali ni mtu mwenye hadhi maalum. Kwa hiyo hadhi hii basi inamuweka huyo aliyewekwa wakfu, hasa padre pamoja na askofu, katika nafsi ya Kristo. Inamtofautisha mpadrishwa na wengine ambao hawakupadrishwa. Maana yake kati ya miongoni mwa watu huyo anakuwa ni tofauti, anakuwa na hadhi nyingine tofauti na hawa wengine. Na kanisa linatufundisha kwamba mara tu sakramenti hii inapotolewa kihalali, basi sakramenti hii haiwezi kurudiwa, ni sakramenti ya kudumu. Ndio maana tunasema wewe niwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Swali la kujiuliza ni hivi, ni nani ambaye ana uwezo sasa kutoa sakramenti hii ya daraja? Tunasema mwenye hadhi na mwenye mamlaka ya kutoa sakramenti hii ya daraja ni askofu tu. Kwa hiyo askofu anaweza kutoa sakramenti ya daraja la ushemasi, daraja ya upadre na daraja ya uaskofu. Padre na shemasi hana uwezo wa kutoa sakramenti ya daraja. Ana uwezo wa kutoa sakramenti nyingine, lakini hana uwezo wa kutoa sakramenti ya daraja, ni askofu. Na kwa utaratibu wa baadaye ambao umewekwa na kanisa, sakramenti ya daraja ya uaskofu inatolewa na askofu akisaidiwa na maaskofu wengine wawili. Maana yake ili sakramenti hii ya daraja ya uaskofu iwe halali, lazima kuwe na maaskofu watatu, mwongoza ibada mkuu pamoja na maaskofu wengine wawili ambao watamwekea mikono huyu anayepewa hii sakramenti ya uaskofu. Ndio utaratibu uliopo sasa hivi wa kanisa. Kwa hiyo basi tunasema mapadre, mashemasi na maaskofu wanawekwa wakfu au wanapata hadhi hiyo wakipewa na askofu. Mapadre ni watenda kazi pamoja na askofu kama nyongeza ya huduma yake katika utumishi wake, kwa sababu kanisa liko chini ya askofu. Ndio maana kanisa la jimbo liko chini ya askofu. Kwa yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuadhimisha hizo sakramenti zote, lakini kwa sababu hawezi kufanya kazi hizo peke yake, anachagua mapadre ili wamsaidie kazi hizo. Kwa hiyo tunasema mapadre ni watenda kazi pamoja na askofu mahalia. Mapadre wote, aidha uwe padre wa jimbo au uwe wa shirika, wewe ni mtenda kazi pamoja na askofu. Huwezi kutenda kazi wewe peke yako, unatenda kazi pamoja na askofu. Ndio maana kila anayepewa sakramenti ya daraja hii ya upadre lazima atoe ahadi ya heshima na utii kwa askofu wa jimbo mahalia ambapo atafanya utume wake. Hivyo basi mamlaka yote ya jimbo inayohusu uchungaji wa kondoo hawa aliyokabidhiwa na Bwana uko chini ya askofu, na mapadre wanao hiyo dhamana ya kumsaidia huyo askofu katika kutangaza neno la Mungu, katika kufundisha, katika kulilinda hilo neno la Mungu, katika kuyaishi hayo maandiko matakatifu, na wanao jukumu la kujenga mahusiano mazuri na askofu wa jimbo. Na kanisa linafundisha kwamba askofu au uaskofu Ndiyo chemichemi na kilele na chimbuko la utimilifu wa huduma takatifu. Ndiye utimilifu. Ndio maana tunasema sakramenti ya daraja takatifu ya uaskofu ni ukamilifu wa sakramenti ya daraja. Ni ukamilifu wa sakramenti ya daraja kivipi? Kwa sababu kuna madaraja matatu: daraja ya ushemasi, daraja ya upadre, daraja ya uaskofu. Kwa hiyo huu ni utimilifu. Shemasi ana daraja moja, padre ana madaraja mawili na askofu ana madaraja yote matatu. Kwa hiyo ni utimilifu wa sakramenti ya daraja hii, daraja hili, sakramenti ya daraja takatifu. Kwa leo tuishie hapa. Wiki inayokuja tutaendelea na sehemu ya pili ya daraja ya sakramenti ya daraja, na tutaona jinsi inavyoadhimishwa na vipengele vyake katika hayo maadhimisho. Niwatakie kila laheri na tuendelee kusikiliza vipindi vyetu vya Ijue Liturujia. Tumalizie kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana.